Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusechi. Bana, unaambiwa mambo si mambo. Sakata la Kahata kuweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi limeweza kuibua sura mpya kwa wachezaji pia wengine wazawa kama akina Jonas Mkude ameweza kufunguka siri nzito ambayo ilikuwa imejificha nyuma kuhusu Kahata kuweza kuachana na wekundu wa Msimbazi na kuweza kujiunga na El Merreikh. Sasa Jonas Mkude ameweza kutoa siri hiyo. Sasa unafahamu pia kiungo mkabaji wa Simba, hapa nazungumzia Jonathan Mkude, pia anakabiliwa na kesi yake ambayo kamati ya wekundu wa Msimbazi ya maadili wameendelea kuangalia namna gani wanaweza kutoa hukumu ambayo itakayoweza kuwa na manufaa kwa Simba na kwa Jonas Mkude kufuatia kile ambacho anachokidai kwamba ni ulevi na kuwa ni mtovu wa nidhamu. Sasa bana, unafahamu pia ongezeko la wachezaji wa kigeni ndani ya wekundu wa Msimbazi imekuwa ni kilio kwa wachezaji wazawa pia na wachezaji ambao ni wageni ambao viwango vyao pia sio vile vikubwa sana vya kuweza kutisha. Sasa upande wa kikosi cha Simba umeweza kuwa una manufaa pia umeweza kuleta simanzi kwa wachezaji wetu wa kigeni. Sasa sakata la Kahata kuweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi pia unalifahamu ni namna tu ya kuweza kukosa namba chini ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa, na ndio kimeweza kupelekea Kahata kuweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa sababu ameona nafasi yake ni ndogo kabisa ya kuweza kushine, yani kuweza kuonesha kipaji chake ndani ya Simba. Sasa Jonathan Mkude ni moja kati ya walikuwa washikaji wa karibu sana na Kahata, ameweza kufunguka namna ambavyo Kahata aliweza kuzungumza kuhusiana na kabla hajaondoka kwenda kujiunga na El Merreikh. Unaambiwa kwamba kiungo mkabaji wa Simba Jonathan Mkude baada ya kumwaga mshikaji wake Francis Kahata ambaye ameaga rasmi kwa mashabiki na viongozi wake kwamba muda ambao alikuwa ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa kwamba Kahata amekuwa mchezaji wa kwanza kuaga Simba baada ya kandarasi yake, yani mkataba wa miaka miwili kumeguka ndani ya kikosi hicho akiwa haoni dalili ya kuweza kuongezewa mkataba. Unaambiwa kwamba nyota huyo aliwaaga mashabiki na wachezaji wake wenzake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kueleza kuwa anakwenda kuanza changamoto mpya. Sasa Mkude amesema kuwa Simba pia ni sehemu yenye wakati mgumu sana na lazima aweze kufikia maamuzi hayo, kwani anaenda kuangalia hatua nyingine ya maisha. Lakini amesema kwamba Kahata atamkumbuka sana kwa sababu ni moja kati ya wachezaji mahiri sana ndani ya wekundu wa Msimbazi, walikuwa na kipaji kikubwa sana ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo ameona kabisa ilikuwa ni muda sahihi bado wa Kahata kuweza kuendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi. Lakini chaguo la kocha Didier Gomes limeweza kumdondokea Perfect Chikwende, akaweza kumchukua Perfect Chikwende na kumwacha Francis Kahata, na Kahata akaweza kuona kabisa yeye ni nafasi nyingine kuweza kuendeleza maisha yake sehemu nyingine tofauti na wekundu wa Msimbazi na kuweza kutimkia zake Sudan kukutana na El Merreikh ambao ameweza kuingia kandarasi nao Ya kuweza kuitumikia El Merreikh. Kwa hiyo umeweza kuona ni nafasi gani ambayo wachezaji wa Simba wazawa wanaweza kupitia magumu, japokuwa mishahara iko vizuri, posho, namna ambavyo klabu inapata mafanikio inaweza kuwapa matumaini ya kuweza kukaa ndani ya kikosi hicho. Lakini kwenye upande wa namba, kocha Diego Gomes da Rosa amesema kwamba ushindani ni mkubwa sana kuweza kutokea kwenye kikosi chake. Kwa hiyo wachezaji wazawa waendelee kutulia ndani ya kikosi chake, aweze kutafutia namna ambao watakuwa wanaweza kushine ndani ya kikosi chake. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie.